Mzee Kayoka, nikutakie heri ya mwaka mpya. Maana tumevuka mwaka 2024, sasa tuko mwaka 2025. Hongera sana kwa kuvuka mwaka.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mambo yote yaliyopita na kuingia mwaka mpya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena katika mwaka huu mpya na kipindi chako Mnyasa Media.
Shukrani sana mzee wangu. Kubwa nataka tuangalie timu ya wananchi, timu ya Yanga inakwenda kucheza mchezo mgumu kabisa wa hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi ambayo inatajwa kuwa ngumu sana kwa timu zote mbili kutokana na matokeo yalivyo kwenye msimamo wa kundi lao. Mechi inatajwa kugubikwa na uhasimu mkubwa kabisa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbuke tu kwamba kuna msimu uliopita Yanga aliifanyia mabaya kabisa TP Mazembe akifunga ndani nje. Je, TP Mazembe anaweza kukubali kweli kufungwa mara mbili dhidi ya Young Africans tena?
Inawezekana na isiwezekane. Unajua, ukifuatilia kwa mbali kihistoria au ukiangalia data zao zinavyokwenda, wale wote ukifuatilia kwa undani na mechi za nyuma, wote wako sawa sawa, mzani umebezi 50-50. Na kama ukumbuke, kuna mechi kama sina kumbukumbu, na Mazembe ashawahi kuifunga Yanga 3-1, kama sio 3-1 itakuwa 3-0, unaona? Na Yanga aishaifunga hapa 3-1, nakumbuka Mazembe. Kwa hiyo ni mashabiki wa Yanga wasitarajie kwamba utakuwa mchezo mwepesi kwao, kwa sababu kwanza angalia muda TP Mazembe alivyocheza na Yanga, alafu muda waliokaa kujitafuta. Hicho kitu kwanza TP Mazembe na wao watakwenda kuifanyia uchunguzi Yanga kwamba kwa nini Yanga ina mchezo, inacheza vipi, ina wachezaji gani, tunakaba vipi, tunafunga vipi, au wanapitika kivipi. Lakini vile vile Yanga kwa sasa hivi baada ya mechi kama 4-5 wameshaanza kujipata. Kwa hiyo nachotaka kukueleza ni kwamba mchezo utakuwa mgumu sana. Utakuwa mgumu kwa sababu TP Mazembe wanawajua Yanga na Yanga wanawajua TP Mazembe. Kwa hiyo hapa kifupi kwamba wachezaji, ubora wa wachezaji ndio utakaoamua mechi
Mzee Kayoka, kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kimeumana.
haswa, kwa sababu kimeumana, na nikwambia sio historia, yani ukiangalia data zao zote wako sawa sawa, kila kitu wako sawa sawa. Mechi alizoshinda Yanga na mechi alizoshinda TP Mazembe, mmoja aliyotoa draw na Yanga akatoa draw vile. Kwa hiyo nataka nikueleze kifupi, katika mchezo wa Jumamosi utakuwa mgumu, na nataka nikwambie wachezaji wale ndio watakaoamua matokeo ya timu, na Yanga wasichukulie kwamba ule mchezo ni mwepesi, ni mchezo mgumu sana kwao. Lakini ninachotaka kuambia kwamba wakaze buti, kama watapata ile formula ya wapinzani wao do or die, hapo pale ndi kama vile wenzao wanaita machinjioni, wanaweza wakafanikiwa.
Tukiangalia TP Englebert Mazembe ya Moise Katumbi inaonekana ni timu kama ambayo inajitengeneza hivi sasa. TP Mazembe ambayo tunaiona inachukua vikombe vya Afrika na sio hii ambayo tunaiona hivi sasa. Unafikiri TP Mazembe wamepunguka wapi mpaka hivi sasa washinde kuongoza kundi mbele ya Al Hilal ya Sudani?
Tambua TP Mazembe, nikikwambia kifupi, imeuza wachezaji wengi sana. Unanielewa? Kuna wachezaji wengi sana wameondoka pale, na TP Mazembe wameanza kujenga timu. Nataka nikueleze kwamba TP Mazembe, mfano mfupi kama unavyoiona Simba sasa hivi, TP Mazembe ina vijana wengi wa kizazi hiki ambao ndio wanaanza kukua na kweli wana wachezaji wazuri. Na kingine kitakachoisaidia kwamba wale ile timu wana uongozi ambao unajua umeshaonja utamu wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo hicho ndio kigezo cha kwanza kwamba wale wanajenga timu lakini wanataka matokeo uwanjani. Na kitu kimoja nikwambie kitu kimoja, Mazembe wanakuja wanaiheshimu sana Yanga. Kwa hiyo unapoiheshimu timu unayocheza nayo utakuwa umakini umezidi. Kwa upande wa pili, Yanga nachotaka na washauri wachezaji wao wasidharau TP Mazembe kama wao wanavyoichukulia kwamba watakuja hapa wataidunda kama wanavyofikiria. Sio hivyo. Mpira una ukatili. Ukatili wa mpira ndio ule uliosababisha, kama unakumbuka, Yanga ishafungwa 2-0 hapa uwanja wa Taifa.
Kwa hiyo ule ndio ukatili. Na wachezaji au mashabiki wa Yanga wanavyoenda uwanjani waende na matokeo ya kujua kwamba mpira una ukatili, na wakubaliane na hicho watakachokiona uwanjani. Wakifanikiwa ni heri yao, na wakipoteza mchezo ule basi wajue ndio hayo ndio matokeo ya mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa, kudraw. Kwa hiyo wao watambue lolote linaweza likatokea, wasidharau. Mazembe sio timu ya kuidharau, kwa sababu kwanza wale michezo ya kimataifa wao ni wana uzoefu nayo.
Lakini mzee Kayoka, kuna neno linasema gusa achia twende kwao. Yanga hivi sasa imejipata. Mchezaji wao Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji huyu anapachika mabao. Tumemwona kwenye ligi kuu ya NBC Premier League akipachika mabao bila kuogopa, anachana nyavu kwelikweli. Tumemwona Pacome Zouzoua amerejea kwenye ubora, bila kumsahau Stefan Eziki. Hujui kwamba TP Mazembe wana kazi ya kufanya kuwazuia wachezaji hawa mahiri kabisa ndani ya kikosi cha klabu Young Africans.
Yanga ameshinda mechi 4. Jiulize amecheza na timu gani zenye ubora gani? Unanielewa? Yaani mtu usichukue, sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja. Sawa, unapomsifu mtu anayekimbia, muangalie yule anayemfukuza ana ubora gani. Timu alizozifunga sijui 4, 5, 3 ngapi huko, zina ubora gani? Zina kiwango gani? Kwa mfano nataka nikuulize wewe mwandishi, ndugu mwandishi, timu alizozifunga ni timu za daraja gani? Unanielewa? Kwa mfano zile timu ambazo wewe unazojua zile 4 bora za ligi yetu, haishawahi kuzifunga hizi 5 unazozisema. Kwa hiyo angalia kule anakwenda kucheza kimataifa. Usichukulie kwamba umecheza na timu zako hizi sijui kina JKT, kina hawa Ken God, alafu unazifunga goli hizo unajisifu. Usijisifu hivyo, kwamba angalia kiwango unachokwenda. TP Mazembe wako juu, usione wanafungwa. TP Mazembe wanajenga timu na wanaitaka hii ligi. Kwa hiyo Yanga wasichukulie kwamba kuna mchekea, wajue wanakwenda kwenye mchezo mgumu, wanaweza wakifanya masiara wakadhalilishwa hapa hapa, na ndio ukawa mwisho wao wa safari yao ya matumaini.
Mzee Kayoka, kwa nini unasema wakiichukulia Mazembe kama mtoto mdogo wanaweza kadhalilika, hali kwamba wako nyumbani mbele ya mashabiki wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mazembe ashazoea kucheza mashabiki. Hawa mashabiki wa kwetu sisi tunawaona hapa huko Misri wapi, Mazembe vitu kama hivi ameshavizoea. Nikwambia hivi, mpira wanacheza wale 11 ndani na wengine wako nje. Kwa hiyo wale wa 12 ni supporter tu. Kama unajua ni unajua, huwezi kubadilishwa na kelele. TP Mazembe sio klabu ndogo, klabu kubwa, ishakutana na uwanja unaochukua mashabiki zaidi ya uwanja wa kwetu. Na kwa mfano mashabiki wa huko Misri au Tunisia huko ni wengi kuliko sisi na wana vibe kuliko unavyofikiria wewe. Lakini TP Mazembe alienda akamfunga mtu na akawa bingwa. Kuwa bingwa wa Afrika au wa klabu ni wa Afrika au wa CAF sio kitu kidogo. Usimchukulie kwamba eti sisi tuna washabiki wenyewe. Tena washabiki hasa, nikwambie kifupi, Yanga washabiki wao huaga wao wanaongelea mtaani, uwanjani hawaendi.
Mzee Kayoka bwana, uwanjani aende kivipi mzee Kayoka?
Kwambia hivyo washabiki wa Yanga yani wakubusti, sio siri. Yani washabiki wa Yanga huwa kama vile homa ya vipindi. Yanga ikishinda washabiki wanakwenda, Yanga ikiwa inasuasua washabiki hawana. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Yanga tofauti na wapinzani wao Simba. Simba huwa mechi za kimataifa wanaingia uwanjani kwa vibe na wako wengi, lakini Yanga wanaongelea mtaani. Mashabiki wa Yanga wengi unawasikia mtaani, lakini kwenye uwanja hawahudhurii. Na hicho yule mshabiki wa 12 Yanga huwa anapata tabu sana nao, unanielewa? Kwa hiyo hicho ndio nataka nikueleze kwamba Yanga asiichukulie hii mechi kwamba ni easy, aingie kwa tahadhari, kwa sababu TP Mazembe sio timu ya kubeza wala sio ina wachezaji wa vijana wadogo, lakini wanaujua mpira. Mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo nachotaka kukwambia ndugu mwandishi, Yanga wasiwe na confidence ikizidi 100. Na nilishakwambia mchezo wa mwanzo ule, nilikwambia ikizidi confidence Yanga watapoteza mchezo huu, alafu watajiuliza kwa nini? Sababu angalia, na kama unakumbuka uliniuliza mchezo wa ule waliofungwa na wale wa Sudani, nilikwambia kama wataingia na matokeo yao au wataingia performance ikizidi kichwani mwao, matokeo yao watapoteza, na kweli ule mchezo walipoteza. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu hao wapinzani wetu sisi, mimi mmoja, mimi ni shabiki na mfurukutu wa Simba, nawaambia wapinzani wetu hizi mechi za kimataifa wasichukulie mechi kama unacheza na Lipuli, unacheza na Ken Gold. Wale ni watu wamejipanga na wanajua. Kwa hiyo waende kwa tahadhari, na mashabiki kitakachotokea wakubaliane nacho.
Kitakachotokea mashabiki wa Young Africans wakubaliane nacho. Ikitokea kwa mfano, ikitokea Yanga amepata matokeo Benjamin Mkapa, ushindi wowote ule, iwe 1-0, iwe 2, iwe zaidi, ndio tuseme kwamba watakuwa na unafuu zaidi kufika hatua ya robo finali.
Unafuu sio kuna unafuu, nisikilize. Yanga anatakiwa ashinde mechi tatu zote ashinde, alafu asubirie kule mbele wale mechi wenzie katika kundi lao wameshinda vipi au wamefungwa vipi. Sio kwamba akishinda anaondoka, anaweza kaenda kule akashinda, Yanga akakutana na mwenzie amemzidi point au amemzidi magoli. Kwa hiyo Yanga pamoja na kuwa yeye anatakiwa ashinde, alafu asikilizie wenzie wamepata nini. Yaani yeye ashinde zake, alafu aangalie cha kwake na kile kinachopatikana kwa timu zingine, ndio pale atapata nafasi. Kama je, hao wanaogombea ile nafasi ya pili kwamba wako wangapi? Kama yuko mmoja ndio yeye atapenya, lakini kama la sivyo kuna bado watashinda, lakini wataangalia magoli ya kufungwa na kufunga, au ile walivyokutana kati ya timu zile zinazogombea nafasi ya pili, nani aliyemfunga mwenzio head to head. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Yanga wana matumaini, lakini matumaini yao sio ya kwamba una 70%. Asilimia yao ni wale wana 50% ya kuendelea mbele na mashindano.
Lakini mzee Kayoka, gusa achia twende kwao, inafanya kazi sasa ndani ya club Young Africans. Ukiangalia wachezaji wanajituma kweli kweli, kina Clement Mzize, huoni kwamba gusa achia inaenda kuathiri sana TP Englebert Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa?
Ndio maana nimekuuliza hivi, unajua, nisikilize, usije ukachukua ile mashine kubwa ile tunasema MK47 ukampigia panya, alafu ukasema kwamba unaenda kushushia mizinga, wakati hapana. Yanga narudia usemi wangu, amecheza hizi mechi nne alizofunga akasema gusa achia, alienda kumfunga nani? Sasa gusa achia, unamfunga Lipuli, unasema gusa achia. Wewe una usajili wa bilioni 5, unaenda kucheza na mtu kumlipa mchezaji wa 300,000 anaona tabu. Alafu leo unasema wewe umeperform au una uwezo mkubwa. Nisikilize, ligi ya ndani, na ndio maana nataka nikueleze kifupi, lazima nikwambie na wengine wanaojini waangalie. Yanga wanacheza sana mechi za kimataifa mdomoni. Nataka nikueleze kifupi. Mechi za kimataifa hazichezwi mdomoni. Unanielewa? Nataka nikueleze kifupi. Leo hii nyinyi waandishi wa habari wa sasa hivi, nataka nikwambie mimi umri wangu nilishakuta miaka ya nyuma kabisa Simba ashapigwa na AS Vita. Nataka nikueleze kuna wachezaji na wakumbuka kichwani walikuwa wanaitwa Lofombo, Mayanga, Robilo. Hawa waliifunga Simba bao 5. Mimi mwenyewe nikiwa ndio naanza kufuatilia mpira. Sikumbuki ule mwaka, lakini hii imekaa kichwani mpaka leo unaniona nazeeka.
Na ya juzi ile ya goli 5.
Yaani ndio nataka nikwambieje, ili ukuwe mkubwa, ili uwe mkubwa lazima upitie visa vingi sana. Usione nyani amekuwa nyani lile gendaeka limepita, limekutana na mishale mingi sana. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Yanga kufungwa ni uoga. Anaogopa kufungwa, lakini Simba ishafungwa sana. Na hivi nakwambia, tafuta au Google utapata kwamba Simba ashafungwa na AS Vita bao 5, na nimekutajia baadhi ya wachezaji nawakumbuka. Kwa hiyo tambua, Yanga akubali mechi za kimataifa, sio unaingia kama mlango wa nyuma unatokea mlango wa mbele. Kuna ugumu, timu zinajipanga, timu za nchi na zimeshaonja. Kwa mfano TP Mazembe washaonja ubingwa wale, wanajua mbinu zozote ndani na nje, wao wanajua. Kwa hiyo nikwambie kifupi, wana Yanga waende uwanjani kwa wingi. Mimi nawashauri waende kwa wingi wakaishangilie timu yao, lakini wasiende na matokeo. Ukivuna kile kilichokipatikana, mwambie Mungu asante, na tunawashukuru wachezaji wao waamke wakiwa salama. Wanaweza ukaona pale walivyo, wanasema gusa achia. Gusa achia, unacheza na nani? Gusa achia, umecheza na watoto wadogo, unasema gusa achia. Kwa hiyo ndio maana yake nataka nikwambie hivi, usichukue bunduki kubwa ukaenda kumpigia panya. Panya anapigwa na mtego tu wa muda mfupi wa kumnasa. Lakini ndio wanawaasa Yanga waende uwanjani kwa wingi wakaishangilie timu yao, wasiende na matokeo. Hapo wasubiri kitakachopatikana, wamshukuru Mungu kwamba timu yao hizo ndio nguvu. Wasizani kwamba kucheza ligi ya ndani na kimataifa ni vile. TP MAZEMBE wanawachukulia easy easy, lakini na wao wanajipanga kupambana na Yanga.
Mzee Kayoka, nikushukuru sana. Umesema mpira hauchezwi mdomoni, Yanga wasiende na matokeo uwanjani. Ndiyo kauli yako unayomaliza nayo. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wote na wapenda soka wa Tanzania kuelekea mchezo huo.
Mimi nawashukuru, naomba wanaokwenda iwe Simba wanani basi washangilie inavyopaswa, lakini nataka niwaambie kitu kingine. Sisi tunapokuwa wenyewe kwa wenyewe, tukiwa tunashambuliana tukiwa mtaani, tusije tukaonyesha ule ushabiki wa kinazi mbele ya wageni wanavyokuja, aidha kugombana na wengine. Sisi tunatakiwa ushangilie, akifungwa mpinzani wako kama utashangilia basi, lakini sio ile kama zamani wapinzani. Yanga hasa ndio walikuwa na tabia moja ya kwenda kupokea wapinzani, kuwaja kuwaonyesha pa kulala. Hicho kitu mimi sikipendi, na katika soka haitakiwi. Soka ujue nikueleze, kwanza nchi, utaifa kwanza, alafu timu zetu za hizi za tunazozipenda baadaye.